Mambo vipi mdau wangu? Okay, kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kuangalia fursa za kazi, yes, duniani kote. Kwa hiyo tuliangalia zile nafasi za kuchuma maapple, apple picker Canada. Yes, na leo nimekuja tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo leo nina habari njema sana kwa sababu leo tunaangalia namna ya kufanya application. Yes, nilikuwa nafuatilia application kwa ajili ya kufanya maombi. Yes, na kwa bahati nzuri na njema zaidi nimepata hizo linki kwa ajili ya kufanya application. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia zaidi jinsi gani tunaweza kufanya hizo application za maombi, na jambo jema zaidi ni kwamba linki ambazo tunaenda kufanya maombi ni linki za waajiriwa wenyewe. Yes, of course sio linki, ni emails za waajiriwa wenyewe. Kwa hiyo ukipeleka CV yako, ukipeleka maombi yako yanaenda kwa mwajiriwa direct. Hii ni tofauti sana tulikuwa tunaangalia UK ambapo tulikuwa tunatumia sana kutuma kwenye website. Yes, lakini kwa bahati nzuri Canada tunatuma direct kwa waajiri. Kwa hiyo kuna email za waajiri, unatuma direct CV yako. Kwa hiyo mwajiri anakuwa na uwezo wa kuangalia CV yako direct. Yes, hii ni tofauti sana. UK ilikuwa wanaangalia watu wa makampuni then ndo wanaziforward direct kwa waajiri. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ni changamoto, lakini huku mwajiri anakuwa direct, anaweza kuview hizo details zako akasoma, na kama atakuwa interested then off you go, umepata hiyo nafasi ya kazi. Okay, kwa hiyo leo niko na habari njema sana. Okay, yes, kama ni mara ya kwanza unaangalia video hii, inaitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo, lakini unaweza ukacomment, unaweza ukashare, ila jambo kubwa la msingi sana unaweza ukalike video hii. Please like video hii unavyoweza. Yani kila unapoangalia video yangu fanya unagonga like. Nita appreciate sana like yako, na hii inanionyesha ni kwa vipi tuko pamoja na tunashirikiana katika hili, lakini pia inanipa nguvu mimi ya kuendelea kufanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo hakikisha ukiangalia video hii unagonga like, na kama nilivyokuambia leo tunatuma maombi direct kwa waajiri. Kwa hiyo ni habari njema sana. Kama nilivyokuambia, naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo, lakini unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike. Ni jambo kubwa sana ukilike, nita appreciate sana like yako, mtu wangu wa nguvu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, sitaki kuchukua muda sana. Leo tunaangalia jinsi ya kufanya maombi kwenye zile fursa za Canada kwa ajili ya kuvuna maapple, apple picker, kwa ajili ya kuchuma maapple. Yes, kama hujaangalia video hii tafadhali nitakuwekea link kwenye description hapo, nenda kaangalia video hii. Yes, kama ulikuwa unanifuatilia, tuliangalia video ya namna ya kupata nafasi za kazi za kuchuma maapple nchini Canada. Kama unavyojua Canada ni nchi ambayo inapendwa sana, ni destination ya watu wengi sana, lakini ni nchi ambayo kuingia sio rahisi, watu wengi wanafahamu, lakini ni nchi pia ambayo ukiingia tu umetoboa, yani ukiingia tu kufanikiwa ni rahisi, kupata uraia ni rahisi, lakini changamoto kubwa ni jinsi ya kuingia. Yes, kwa hiyo video iliyopita tuliangalia nafasi za kazi za kuchuma maapple, apple picker in Canada, ikiwa ndo msimu huu sasa hivi wanaenda msimu wa mavuno ya matunda na mboga mboga za majani na vilimo vingine. Yes, kwa hiyo kuna nafasi za kazi ambazo ni overseas kwa ajili ya watu ambao wako nje ya Canada, wa mataifa mengine, lakini pia nafasi hizi zina sponsorship. Yes, kwa hiyo once ukipata basi unaweza ukagharamiwa visa na vitu vingine kulingana na utakavyo kubaliana na mwajiri wako. Kwa hiyo kama bado hujaangalia ile video tafadhali unaweza ukaangalia, au nitakuwekea link kwenye description pale, nenda kaangalia ile video, kuna vitu utajifunza, then njoo uangalie video hii utaelewa zaidi. Leo nataka tuangalie namna gani tunaweza tukafanya application za maombi kupitia website ambazo tuko nazo hapa. Lakini jambo jema zaidi leo, maombi tunatuma direct kwa waajiri. Ziko emails ambazo tukituma direct mwajiri anaweza kusoma. Hili ni jambo jema sana. Yes, kwa hiyo ni fursa nzuri sana na inaonekana kidogo ni nafasi yenye neema sana ambayo at least unatuma kitu ambacho unajua mwajiri mwenyewe anakiview kuliko zile ambazo zinapita kwenye website mpaka zichujwe then zifike kwa mwajiri. Okay, kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo nafikiri kama we ni mdau hasa kwenye kitengo hichi ambacho sisi tunasimamia, basi video hii ni nzuri na itakusaidia zaidi. Okay, Mimi sitaki kupoteza muda sana leo, lakini nikwambie tu jambo moja, kama utapata shida yoyote kwenye hivi ambavyo tunajifunza, nimekuwekea namba yangu chini hapo, kwa hiyo unaweza ukanicheki then tukasaidiana sehemu ambapo umefeli. Kwa hiyo ukijiona umefeli, ukijiona umeshindwa, kwa sababu kazi hizi zinahusisha mambo mengi, wengine mambo haya actually hawawezi. Yes, kuna kutuma maombi, kuna kutengeneza CVs, na CVs sio CV ambazo za kwetu ambazo tumezizoea za Kiafrika Afrika, za Kitanzania, sijui za Kikenya ni hizo nchi zingine. Of course hizi ni international CVs ambazo zinatambulika kimataifa. Kwa hiyo sio CV zetu ambazo umeanza kujaza sijui maelimu yako mengi, umeanza kujaza ma experience. No, ni CV ambazo very simple and clear. Yes, ni CV ambazo ziko very simple and clear, lakini zimebeba details ambazo zinaeleweka. Yes, ambazo mwajiri akiview akiangalia anaona yes, mtu huyu ananifaa. Kwa hiyo once umekwama kuandika CV, once una CV ambayo unaona iko local, nikisema local maana yake CV hizi zetu ambazo hazina mpangilio. Sisi unajua CV tunaandika tu mradi tuweke masomo yetu pale, mwajiri ajue tumesoma sana, mwajiri ajue tumefanya kazi sehemu nyingi. Of course wenzetu kuna vitu wanaangalia, sio hivyo vitu ambavyo sisi tumevipa priority, tumevipa kipaumbele sana. Kwa hiyo in case umepata shida kwenye kutengeneza hizi CV, au uko na CV unataka kubadilisha, unataka CV yako iwe mfumo of international CV, hii resume, au huna CV kabisa unataka kutengeneza, ni cheki, nimeweka namba yangu ya simu hapo, nitakusaidia. Unataka kufanya maombi, kutuma maombi umeshindwa, ni cheki. Unahangaika na passport, of course nimetengeneza video ya jinsi ya kutengeneza passport online ambayo unafanya online, unajaza form online, unamaliza kila kitu online, unabeba form zako, una print form zako kwenye stationery, unaenda uhamiaji, ofisi ya uhamiaji, of course immigration office, then unaweka alama za vidole, unapiga picha, then unapata passport yako. Ni rahisi sana yani, unafanya kila kitu kwenye mtandao, unaenda tu immigration kwa ajili yako, unaweka fingerprint, unapiga picha, then unaambiwa siku gani kwenda kuchukua passport yako. Ni rahisi sana. Kwa hiyo iko video nimeweka, naweza nikakuwekea description pia, naweza nikakuwekea link ukaenda kuicheki, itakusaidia sana. Like kama utapata shida kwenye kujaza fomu wakati wa kuomba hiyo passport, ni cheki, nimeweka namba ya simu hapo chini, wewe ni cheki, mimi nitakusaidia. Umepata shida yoyote ile au unataka kujaziwa, umeshindwa kabisa kujaza passport, unataka kusaidiwa kujaza, ni cheki hapo, nimeweka namba yangu ya simu, kwa hiyo naweza nikakusaidia. Namba hii tafadhali, napatikana kwenye WhatsApp tu. Yes, ukipiga kawaida utanipata, utaambiwa iko busy muda wote. Ukinipigia kupitia WhatsApp call nayo kunipata itakuwa changamoto. Kwa hiyo tafadhali tuma message, usipige. Yes, unless otherwise tuna makubaliano ya kupigiana simu of course. Kwa hiyo ukipiga hutapokelewa. Kwa hiyo tuma message, nitaiona na nitakujibu. Hakuna mtu sijamjibu. Ukituma message yoyote, japo napokea message nyingi sana, zaidi ya message 100 kwa siku, lakini najitahidi kadri niwezavyo, najibu message zote. Hakuna mtu sijamjibu, japo sometime kunapata lawama za watu kwamba mimi hujanijibu, mimi umechelewa kunijibu. Hayo ni makosa ya kawaida, tuvumiliane kwa sababu message ni nyingi, kuzicontrol zote kwa wakati mmoja ni changamoto. Yes, lakini pia kuna utaratibu ambao nimeuweka. Ukiingia tu once ukinicheck mimi kwenye WhatsApp, kuna utaratibu nitakutumia ambao nimeuweka. Kwa hiyo ukifuata utaratibu tutaenda vizuri zaidi, lakini kama utakuwa nje ya utaratibu then utaona kama utaona kama tunapishana kidogo kwenye mawasiliano, lakini kwa sababu hatujafuata utaratibu. Kumbuka kitu kimoja, sehemu yote kunahitaji utaratibu. Kama hakuna utaratibu then hakuna kitu kitaenda. Ndio maana mimi nimeweka utaratibu mzuri ili niweze kuwasiliana na wewe, kukusaidia pale unapopata shida. Kwa hiyo nimeweka namba ya simu, in case ukinitumia message nitakupa utaratibu wangu, then utafuata utaratibu, tutawasiliana vizuri. Kwenye shida nitakusaidia, unataka kutengeneza kitu nitakusaidia, unataka kufanya kitu nitakusaidia, unataka kufanya maombi nitakusaidia. Kwa hiyo ukifuata utaratibu tutaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tuma message nitakujibu na mambo mengine yataenda. Yes, kwa hiyo tusipoteze muda sana. Mimi nataka tuingie direct kwenye tunachotaka kufanya leo. Okay, nimesema tunakwenda kuangalia namna ya kufanya maombi yale ya fruit picker, kuchuma matunda, kuchuma maepo ambazo post hizi ambazo kazi hizi ziko nchini Canada. Yes, nilikwambia lazima ujue kabisa mashamba yako mbali na mji. Nataka tu ukumbuke hiyo, mashamba yako mbali na mji. Yes, kwa hiyo kwa nini watu wengi wanaenda kufanya kazi Canada? Kwa sababu wa Canada wenyewe hawataki kwenda kufanya kazi kwenye hayo mashamba kwa sababu yako mbali. Sehemu zingine unapanda ndege kabisa kwenda kwenye hayo mashamba, kutoka miji mikuu hiyo ya Canada mpaka kwenda kwenye mashamba ni ndege unapanda, ni umbali wa muda mrefu. Of course Canada nchi ni kubwa. Yeah, kwa hiyo Wa Canada wenyewe actually hawataki kufanya hizo kazi, hawataki kwenda huko mashambani. Tukisema mashambani ni zile rural areas, yani ni kama vijijini kwao, zinaonekana kama vijijini, like huko hapa then uende huko Mbeya, uende huko Songea, sehemu za mbali. Kwa hiyo watu hawataki kwenda, hawataki kwenda kufanya kazi kwa sababu wanaona ni polini huko hakuna mazingira mazuri, nyumba moja moja. Yes, kwa hiyo unakuta sasa sisi watu wa overseas ndo tunachukua hizo opportunity, hizo fursa, tunaenda kufanya kazi huko. Yes, lakini kumbuka kitu kimoja, Canada ni nchi ngumu kuingia, lakini once umepata nafasi ya kuingia, basi ujue wewe maisha umetengeneza, kwa sababu ni watu ambao wanatoa citizenship, uraia wa kuishi kule. Yes, kwa hiyo ukifanikiwa kuingia unapata faida. The same nilikwambia wakati nakuelezea kuingia, nilikuelezea pia kuna kampuni moja ambayo program moja ambayo ukitumia hiyo program, ukishaingia kule ukapata hizi kazi za kuvuna maapple, kuna program moja ambayo inakusaidia, unaweza uka extend muda wako kutoka miezi 6 mpaka mwaka, mwaka mpaka mwaka mmoja, mwaka mmoja mpaka miwili mpaka mitatu. Then ukifika miaka 3 unaweza kufanya process sasa ya kufanya application ya kuomba uraia, citizenship. Yes, na unapata. Kwa hiyo ni nchi ambayo kweli kuingia ni shida, lakini ukishaingia ni rahisi kupata uraia. Ya, na kuchukua uraia wa nchi nyingine sio kwamba umekana uraia wako, hapana. Yani utakuwa na uraia wako wa Tanzania, lakini utakuwa raia wa Canada, which means ukija Tanzania utapata haki zote za kimsingi kama raia wa Tanzania, lakini ukiwa Canada pia utapata haki zote za kimsingi kama raia wa Canada. Yes, haki hizi ni zile zote kwamba una haki ya kufanya kazi, una haki ya kutibiwa, una haki ya kupiga kura, sijui una haki tena. Wenzetu huko nchi zingine wana haki nyingi sana, ni watu ambao wanafuatilia sheria sana. Kwa hiyo utaishi vizuri kwenye nchi ya watu ukiwa raia, kwa sababu unakuwa unatreatiwa kama raia halisi kabisa wa nchi ile. Yes, kwa hiyo nafasi zinakuwa nyingi na unakuwa una nafasi kubwa ya kufanya exposure, ya kujitanua na kufanya mambo mengine ambayo yatakuendeleza ukiwa kule. Kwa hiyo ikumbukwe hivyo. Kwa hiyo Canada, kama nilivyokuambia, hizo nafasi ziko mashambani huko, kwa hiyo lazima ujue ni jinsi gani unaenda kufanya kazi. Yes, kwa hiyo niko na website moja ambayo wanaitwa Career Co. Yes, hawa Career Co bwana wametengeneza hizi post. Yes, wametengeneza post, lakini Career Co wametoa post hii kwenye Job Bank. Job Bank ni official website ya Canada ambayo inahusika na masuala yote ya kazi Canada. Yes, kama unakumbuka ile video wakati tunaongea nilikwambia. Yes, kwa hiyo hujaangalia unaweza kwenda kuangalia ile video, lakini nilikwambia kitu kimoja kwamba hii Job Bank ni official website ya Canada, inahusika na masuala yote ya kazi, wafanyakazi wote wa kawaida wa Canada na wafanyakazi wanatoka overseas, yani wafanyakazi wa mataifa mengine. Yes, ambao wengine wanasaidiwa hizi visa sponsorship. Yes, kwa hiyo hawa ambao tupo sasa hivi, of course nimeingia sasa hivi kwenye website yao careerco.com. Yes, kwa hiyo wamebeba link kutoka kwenye Job Bank, then wamekuja wameileta huku kwao. Kwa hiyo wao ni njia tu ambayo tutapita, wana maelezo yao, then watatupeleka kwenye Job Bank. Kwa hiyo sio mbaya kuwapa credit tukapita kwao kwanza, kwa sababu wamefanya kazi nzuri ya kuzisogeza hizi linki kwa pamoja. Walichofanya wao wamezisogeza hizi linki za kuomba maombi kwa pamoja hawa. Kwa hiyo Career Co, of course nitakuwekea hii website, nitakuwekea hii link kwenye description. Kwa hiyo utakuwa nazo zote, usijali, usipate shida. Yes, kama mwanzo tunavyoona hapo, hiyo hivi kama vibendera vya icon kwa ajili ya Canada. Yes, hapa juu ametuandikia kabisa Canada Fruit Picker Job with visa sponsorship for 2023, apply now. Kwa hiyo kunajieleza kabisa hapa na uvunaji huo wa uchumaji wa maapple na matunda, yes of course, lakini pamoja na visa sponsorship bure, na wameandika hapo apply now. Okay, kwa hiyo tunaona kabisa hapa fruit picker job with visa sponsorship 2023. Yes, kuna maelezo hapa ambayo nimeanza na hivi, ndio maana nimesema tuanze na hawa Career, tuwape credit ya ambao wamechukua hizo wakaziweka pamoja, kwa sababu of course hao wameanza na maelezo ili ujue what is going on, then ukienda kule kuomba unajua kinachoendelea. Kwa hiyo kuna maelezo yao ambayo wametuwekea hapo. Kwa hiyo tunaweza tukapita kwenye haya maelezo kidogo. Yes.
Ngoja tupite kwenye haya maelezo chapu, kama nilivyosema tuwape credit, tupite kwanza tuelewe, kwa sababu wamefanya kazi nzuri, lakini wametuelezea pia. Kwa hiyo mimi nitachekea maelezo, yes, kwa haraka ambayo wametuonyesha, lakini labda ngoja nijaribu kukutafsiria kidogo ili at least uelewe what is going on. Huko mbele utafanya mwenyewe wakati tunafanya maombi, lakini at least tujue what is going on. Ngoja nikusomee kwanza chapter 1. Anasema getting a season working visa in Canada is not at all difficult. Okay? Kwamba kupata visa ya kufanya kazi kwa msimu au kwa Canada sio kazi ngumu kabisa. Yani sio kazi ngumu hata kidogo. Kwa hiyo hawa jamaa wanatupa moyo hapa. Yes, alafu anasema it is very easy, yani ni rahisi sana, ni mchakato rahisi sana, and anasema ni straightforward process. Kwa anasema ni mchakato rahisi sana na wa moja kwa moja, straightforward process, yani ni rahisi sana na ni mchakato wa moja kwa moja. Yes, kwa hiyo kupata kazi sio kazi ngumu, ni rahisi sana, lakini pia ni mchakato wa moja kwa moja. Kwa nini anasema mchakato wa moja kwa moja? Kwa sababu yameenda direct, unatuma maombi kwa, kama nilivyokuambia, mwajiri mwenyewe. Kwa hiyo tukiendelea anasema a lot of workers are needed for apple picking jobs. Apply and send your CV once you get an offer letter from Canadian employee. They will assist you in your visa process. Okay? Kwa tunaona kabisa hapa anakuambia kwamba wanahitajika watu kwa ajili ya kuvuna hayo maapple. Yes, na anakuambia utapoomba your CV, mara tu utapopata barua kutoka kwa mwajiri wako ya kufanikiwa kupata hiyo kazi, basi watakusaidia katika mchakato mzima wa kupata visa. Yes, kwa hiyo in a visa process umeandika hapa, kwa hiyo atakusaidia kwenye mchakato wa kupata hiyo visa. Chini anasema why do you need foreign workers? Kwa nini tunahitaji wafanyakazi hao wa kigeni? Au sio? Anasema Canada is not a very populated country. Yes, kwamba Canada sio nchi yenye watu wengi sana of course, na wanasema they need labor workers who can come and work there. Wanahitaji wafanyakazi ambao watakuja kufanya kazi pale because these farms orchard are far from the city, kwamba of course kwamba mashamba haya, yani bustani hizi na haya mashamba yako mbali na jiji. Nilikwambia nafikiria habari kwa anasema so many Canadians don't want to work there. Kwa hiyo wafanyakazi wengi watu wananchi wengi wa Canada hawataki kwenda kufanya kazi hizo sehemu mbali na miji. Kwa hiyo anasema so they open a choice for international workers, if they are interested they can apply. Kwa hiyo anasema wametengeneza chaguo kwa wafanyakazi wa kigeni wa kimataifa, kama wanataka kuomba hizo kazi wanaweza wakapata. Yes, kwa hiyo mwisho kabisa anasema the complete details about the apple picker jobs in Canada 2023 are available below. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia hapo chini kabisa, anatuambia maelezo kamili kuhusu kazi hizi za maapple, za kuvuna maapple ya huko nchini Canada zinapatikana hapo chini, available below. Kwa hiyo tunaweza tukashuka hapo chini ili tuone what is going on. Yes, kwa hiyo tukishuka chini tunakuta details about apple picker jobs in 2023, job country nchini Canada, job type ni kuvuna maapple, location ni rural and agriculture areas. Hizi ni sehemu kama za vijijini huko, rural and agriculture areas ni sehemu za mbali na mji. Yes, experience haitakiwi, no. Knowledge required not high, yani ufahamu wako, uelewa wako sio wa kivile, wa kawaida tu. Age limit no. Watu wengi wameniuliza sana kuhusu age limit. Age limit ni miaka. Yes, watu wameniuliza wanaruhusu watu wa miaka mingapi mpaka miaka mingapi? Of course age limit no. Kwa nini? Unaweza ukausielewa wanaposema age limit no, ukasema unajua kuna miaka inazidi, kuna muda fulani ukifika no. Tukija kwenye vigezo utaangalia wana vigezo vyao ambavyo wenyewe wanataka uwe navyo. Hata ukiwa na miaka 70, as long as una hivyo vigezo, as long as una hizo nguvu za kufanya hizo kazi wanazotaka, you are well and good, you can go. Hawajali, hawabagui. Kwa hiyo hawaangalii umri, una miaka 50, una miaka 55, una miaka 60, unaenda tena. Kwetu huku ni watu ambao wanajiweza sana huko Afrika, yani mama au mbaba wa miaka 60, 55 ana shamba lake analima bado anapiga jembe. Kwa hiyo kazi hizi zinafaa zaidi. Kwa hiyo hawaangalii age limit no kabisa. Yes. Visa sponsorship yes. Ufadhili wa visa ndio wameandika hapa. Kwa hiyo Ufadhili upo wa kutosha. Yes, mshahara wako utaanzia dola 15 mpaka dola 20 kwa lisaa. Dola 15 mpaka dola 20 kwa lisaa. Yes, kwa dola 20 nafikiri ni kama 40,000 na kitu hivyo, 50,000 nafikiri ni 50,000. Yes, kwa rate ya sasa hivi utapiga mahesabu mwenyewe ujue ni rate ngapi actually. Kwa hiyo kiasi cha shilingi 50,000 au 40,000 na kitu kwa lisaa sio pesa ndogo. Unaweza ukaangalia ukajua ukikaa miezi 6 au mwaka unaweza ukatengeneza kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo yes, anakuja mfumo wa pili tena wa kuelezea, anasema there is no formal education required for fruit picker job. Yani hakuna elimu rasmi inayohitajika. Yes, kwa ajili ya kazi ya uvunaji maepo. Kwa hiyo hakuna elimu rasmi. Yes, kwa hiyo usije ukaandika CV yako pale, mimi navuna maepo sana, nimejifunza, nimesomea kuchuma maepo. Rafiki yangu amesema hakuna elimu rasmi inayohitajika. There is no any formal education required for fruit picker. Kwa hiyo of course usije ukaleta tena hizi habari kwamba mimi niko sijui nimesomea nini na nini, utakuwa unadanganya actually. Kwa hiyo it's better tuka skip hapo kwamba hawataki hizo sijui ni nini, achana nazo. No age limit, wanarudia tena. Kwa hiyo na mimi narudia tena, hakuna age limit, hakuna kikomo cha miaka, hakuna kikomo cha umri. Yes, fanya application whatever, una umri wote, ukijiona una uwezo, kuna vigezo nitakusomea huko wanavyohitaji, ukiona umo kwenye hivyo vigezo, fanya application. Yes. No previous high school experience is required for Canada fruit picking job. Yes, hakuna kikomo cha umri nimesema, lakini hapa anasema hakuna uzoefu wa awali wa elimu ya juu inayohitajika. Yes, kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba hakuna hiyo elimu inayohitajika. Kwa hiyo usilete habari zako za maelimu mengi, hapana. Yes, kwa sababu ndo maelezo yanavyosema. Chini hapa anasema types of fruit picking jobs available. Yes, kwa hiyo kuna nafasi za ambazo ziko available. Anasema apples, hayo maapple. Anasema the Job Bank of Canada, which is the official government of Canada job. Nilikwambia hiyo benki ya Canada ambayo ndio tovuti rasmi ya serikali ya Canada ya kutafuta ajira za kazi. Umeelewa eh? Ina kazi nyingi sana za maapple ya kuchuma. Wenyewe wameandika hapa, has a lot of apple and fruit picking jobs for international foreigners worker. Ina kazi nyingi sana za kuchuma maapple kwa ajili ya wafanyakazi wa kimataifa wa kigeni. Kwa hiyo anasema so don't miss this, usikose. Fruit picking jobs in Canada are very recommended for many reasons, especially for those who want to earn some extra money. Kwa hiyo anakuambia kabisa hapa kazi hizi za kuchuma matunda nchini Canada zinapendekezwa sana kwa sababu nyingi, hasa kwa wale ambao wanahitaji wanataka kupata pesa zaidi au kipato. Okay, kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa kinachosomwa hapo. Yes, tukishuka chini tuna benefits. Benefits ni faida. Yes, hizi ni faida ambazo unazipata ukifanikiwa kupata kazi hii. Faida ya kwanza ni accommodation will be provided. Yes. Akisema accommodation will be provided maana yake malazi, utagharamiwa malazi. Kwa hiyo malazi yatakuwepo. Okay? Kwa hiyo akisema malazi anazungumzia chakula, malazi anazungumzia matibabu, malazi anazungumzia usafiri. Yes, kwa hiyo hivi vitu vyote vitakuwepo. Kwa hiyo wewe pesa yako ukipata bwana unaweka mfukoni, kwa sababu vitu vingine vyote unasimamiwa. Namba mbili wanasema relocation support such as airfare. Kurelocate ni kuhama. Relocation ni uhamaji. Kwa hiyo relocation support such as airfare maana yake unapokuwa unahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine wanagharamia wenyewe hiyo nauli ya ndege. Yes, mfano unafanya kazi sehemu fulani, unataka uhamishwe sehemu fulani, kwa hiyo watagharamia wao. Ukishuka na ndege utashuka labda kwenye majiji ya Canada, kwa hiyo wenyewe watafanya hizo relocating za kukuhamisha kuhamia kwenye hizo rural areas huko mbali ya mji kwa kukatia tiketi ya ndege. Hiyo ni jukumu lao. Kwa hiyo ukishashuka pale Canada, sio kwamba unaanza kuhangaika jinsi ya kwenda huko, no, wata provide everything wao. Yes, kwa hiyo zaidi wanasema the first 3 months of medical insurance is required. Umeona eh? Kwa hiyo first 3 months of medical insurance if required. Kwa hiyo kwamba utapata hizi huduma za matibabu kwa miezi 3 ya mwanzo kama utahitaji au matibabu. Kwa hiyo free kabisa. Nafikiri baada ya miezi 3 then utajiongeza. So far utakuwa umeshaingiza hela ndefu tu nzuri. Na Watanzania sio, of course wa Afrika, kwa sababu nikisema Watanzania nitabagua, naangaliwa na watu wengi sana, watu kutoka Kongo, watu kutoka Uganda, Zambia, Rwanda, Kenya, Ghana, Burundi, napokea sana hizo message mpaka WhatsApp, napokea hizo message mpaka kwenye comment. Kwa hiyo naongelea Waafrika wote kwamba sisi watu wa kuumwaumwa sana magonjwa, kazi za mashambani tumezoea. Kwa hiyo hapa sio sana tujali sana kuumwaumwa magonjwa. Kwa hiyo lakini iko hivyo, kama utapata shida ile miezi 3 ya mwanzo, 3 months, utapata nafasi ya kupata hiyo medical insurance, yani utakuwa na uhakika wa matibabu bure kama yatahitajika. Yes, hapo chini kuna visa sponsorship, lakini visa sponsorship wamekuwekea hii linki. Yes, yani link kama ujue sasa visa sponsorship unaenda kufanya nini. Anyway, nataka niangalie link inazungumza nini actually, alafu tujifunze kitu kupitia hiyo link, lakini inazungumzia visa sponsorship. Okay, of course naona ni hawa Agri-Food Pilot. Yes, kama unakumbuka ile video wakati tunaongea nilikuelezea about kuhusu ya Agri-Food Pilot. Hii ni program nilikwambia wakati tunaangalia video ile ya kwanza. Hii program nilikwambia kitu kimoja, ukifanikiwa kupata kazi kupitia hii program, ukifanikiwa kupata kazi au wanakuruhusu kuja kuomba uraia wa Canada. Utakaa miezi 6. Of course kazi za Canada tofauti na UK miezi 6. Canada kuna miezi 3, Canada kuna miezi 6, Canada kuna mwaka. Na kama mwajiri wako atatamani uendelee kukaa, then uta extend your work permit, uta extend visa yako, utaendelea kukaa Canada, inaruhusiwa. Kwa hiyo hawa jamaa ukishakaa Canada miaka 3, hawa jamaa programu yao hii Agri-Food Pilot ni watu ambao wanasupport wale watu waliokuja kwa kazi za kilimo. Kwa hiyo ukimaliza miaka 3 wanakupa of course uraia wa Canada. Kwa hiyo hawa Agri-Food wanahusika na hizo habari. Kwa hiyo unaweza ukawa unawatumia kama unataka kufanya hizo habari za kuongeza muda wa kuendelea kuishi Canada na kufanya kazi ili uweze kupata uraia. Kwa hiyo kupata muda wako unaweza ukasoma process zote, wameelezea mambo mengi sana, wameelezea mtu gani, vigezo anavyotakiwa mpaka kaja kuomba uraia na vitu vingine. Kwa hiyo sisi we are takubase sana hapo, lakini if you get time unaweza ukasoma. Okay, chini hapa tunaangalia wanasema eligibility criteria. Yes. Hizi ni vigezo, eligibility criteria, who can apply. Okay? Nani anaweza kuomba kazi hizi? Mtu gani anaweza kufanya application au akafanya maombi ya kazi hizi? Vigezo ni nini? Okay. Kwa hapa nasema the job is open to all international applicant without any restriction on a nationality basis. Okay? Hapa anazungumzia kwamba hizi kazi ziko wazi kwa wafanyakazi wote wa kimataifa bila kuangalia wala bila kujali, bila vikwazo vya nchi zao za I mean utaifa wao. Nafasi hizi za kazi wanazitoa bila kujali utaifa wa mtu, bila kujali vikwazo vya utaifa wa mtu, wao hawaangalii, yani kama hawabagui. Yes, na anasema anyone is welcome to apply including foreigners outside the Canada. Yes, mtu yoyote wanasema anaruhusiwa kuomba kazi wakijumuishwa watu ambao wako nje ya Canada. Watu wao ndo sisi sasa, mimi na wewe ambao tuko hapa tunaangalia na namna gani tunaweza tukafanya application. Kwa hiyo tusipoteze muda, ngoja tuangalie chap which is which. Kwa hiyo hapa chini kuna list of apple picker jobs in Canada 2023. Kwa hiyo hapa list, ngoja tuangalie hizi list chap. Yes, tuna job title, aina ya kazi au nafasi hiyo ya kazi. Yes, kuna number of vacancies, hizi ni namba za aina za position. Position tusemeje kwa Kiswahili, nafasi za kazi zilizokuwepo kwamba ziko ngapi, nafasi ngapi. Tuna location, sehemu. Kama mfano tuna namba 1 wa apple picker, wachumaji wa maepo, kuna nafasi 350 ziko Ontario, Canada. Okay? Zote hizi ni nchi ya Canada. Kwa kuna nafasi 350. Then kuna hii cherry picker. Cherry picker still bado ni maepo, hasa yale yanakuwa na kama rangi nyekundu hivi, kama brown. Yes, ndo cherry picker. Watu 115. Hii iko British Columbia, yote ni Canada. Kwa kuna nafasi 115. Tuna fruit or vegetable picker, matunda pamoja na mboga za majani, tuna nafasi 450 ziko Ontario, Canada. Yes. Tuna citrus picker. Citrus ni jamii fulani kama ya machungwa hivi. Yes, kuna nafasi 120 Montreal, Canada huko. Kuna strawberry picking and packing. Strawberry nafikiri tunazifahamu wote. Kuna nafasi 480 ziko Toronto, Canada. Okay, kuna blueberries picker. Yes, tunazifahamu wengi blueberries. Kuna nafasi 80 huku Calgary, Canada. Then kuna grapes. Grapes ni mizabibu. Mzabibu si unaitwa nafikiri. Yes, mzabibu. Grapes.
Picking, kwa hiyo uchumaji wa mazabibu, kuna nafasi 75 ziko Calgary, Canada. Lakini mwisho kuna tomato picker, wanaochuma nyanya, kuna nafasi 200 ziko Toronto, Canada. Yes, kwa hiyo nafasi ziko za kutosha, na sio hizi tu, hawa wamejaribu kupata hizi, hawa jamaa Kariakoo, kwa sababu bado hatujaenda kwenye job bank, tuko kwenye Kariakoo, tunaangalia the credit zao, tunaangalia the way wametuelezea kwanza, wametupa information, maelezo kuhusu hizi kazi kabla ya kutulinki kwenye Job Canada ambao ndo tovuti rasmi ya Canada. Na of course mimi kila ninapokuletea kazi sitaki kuleta kazi ambazo zina wasiwasi, ndio maana kazi zote nakupitisha kwenye serikali ya nchi husika. Yes, nikupeleka UK, nikupeleka kwenye serikali ya UK kwenye website yao rasmi. Canada niko pia kwenye website yao rasmi. Yes, kwa sababu nataka kuangalia zile taarifa za muhimu za msingi ambazo ni za kweli na hakika, ili hata unapofanya maombi ujue ninachofanya ni cha ukweli, ni hakika na kweli. Yes, kwa hiyo tukiendelea sasa, hapa ndo tunakutana na kazi zenyewe sasa, position na namna ya kufanya application. Tuna location, tuna available jobs, tuna links. Yes, sasa hizi ni kazi zipo, lakini hapa ni sehemu ambayo sasa waajiri wamereveal au wameamua kutoa email zao direct kwamba hao ni waajiri ambao wamekubali kutoa email zao. Kwa hiyo bado wako waajiri wengine ambao mpaka kupitia kwenye ma website zichujwe hizo CVs ndo ziwafikie wao, lakini tunashukuru Mungu hawa ni waajiri ambao wametoa email zao direct kwamba ukitaka kufanya application unafanya application, unaenda kwao direct. Yes. Kwa hiyo unavyoona kama hapa kuna Alberta 2, British Columbia 10, Canada 40, New Brunswick 2, kuna Nova Scotia 1, kuna Ontario kuna 18, kuna hilo unajua wenyewe kutamka hilo neno lao 5, kuna hii tena maneno fulani haya ambayo kuyatamka kidogo changamoto, kuna nafasi moja. Yes, kwa hiyo hapa ndo unafanya maombi yako. Yes, kwa hiyo kuna view job position, view job posting. Kwa hiyo unapo view job posting maana yake kaangalie kazi iliyopostiwa. Kwa hiyo of course hizi kazi zote sio zote ni kwa ajili ya visa sponsorship, lakini within hizi kazi kuna kazi ambazo zina visa sponsorship. Kwa hiyo ni kazi yako wewe, mimi nitakuonyesha kazi mbili tatu tu hapa, ila ni kazi yako wewe kupita kazi moja moja kuchambua, sio kazi nyingi hizi, wala zitakuchukulia muda sana. Pita moja moja, ukikuta ina visa sponsorship fanya application. Ukiona haikuruhusu, watakwambia wa Canada ni watu ambao ukifika tu watakuuliza, je, una kibali cha kufanya kazi Canada? Yes, do you have a right to work in Canada? Kwa hiyo kama no, wanakuambia then do not apply this application kwa sababu the employer will not reply your evil application. Wanakuambia kabisa. Kwa hiyo unajua kabisa hii kazi hainifai. Yes, kwa hiyo mimi nitapita kidogo hapa sehemu kama mbili tatu, then wewe utakuja utakagua. Hakikisha zote hizo unatuma maombi ili uwe kwenye nafasi nzuri, kwa sababu ukifanya zote hizi zaidi ya nafasi sijui 60 kama zipo, unaweza kaambulia labda nafasi 40 zina visa sponsorship. Sidhani kama waajiri wote watakutosa rafiki yangu. Yaani kila mwajiri akipita basi utakuwa kidogo sijui tukuhitaji, lakini ukifanya zote 40 na uhakika kabisa hata wawili watatu wanaweza wakakuhitaji kwa ajili ya kazi. Yes. Lakini pia kuna watu wameniuliza maswali hivi, hizi unavyosema visa sponsorship ni nauli pia inategemea. Kupata visa ya nchi fulani ni gharama, ina cost na lazima uwe na sababu ya msingi ili wakupe visa ya kuingia nchini kwao, hasa Canada. Ni nchi ambayo kupata visa ni issue. Lakini kupitia hii utapata visa sponsorship. Sasa visa sponsorship sio nauli, lakini kuna waajiri ambao wanakupa nauli. Kwa hiyo the way utapopata visa sponsorship then ndio utakuja ku negotiate, yani mtakubaliana na mwajiri wako. Mwajiri mwingine atakwambia nitakusaidia visa lakini nauli sikupi. Mwingine atakwambia nitakusaidia visa na nauli. Kwa hiyo kuwa na akili, omba kwanza. Ukishapata then mwajiri unaweza kukaa chini ukaongea naye. Yes. Afrika ni mbali of course. Afrika kwenda Canada ni mbali. It's more than one day. Ni nafikiri ni siku mbili sijui mpaka zinaweza zikaenda siku tatu kwa sababu unaenda unabadilisha ndege. Kwa hiyo Canada ni mbali from Africa. Kwa hiyo inaweza kaa changamoto kakuta mwajiri anaona huyu naye yuko mbali mpaka kumtoa kule, lakini nakupa hii trick moja tu ili ujue namna ya kwenda. Once umepata nafasi ya kazi, mwajiri akishaona kwamba uko mbali sana, mwambie ni hivi, nilipie nauli then nikate kwenye mshahara wangu. Yes, kwa hiyo mwajiri atalipa ile nauli yako ya kufika kule then atakukata. Na ni mwezi mmoja tu, of course umelipa ile nauli. Ni mwezi mmoja tu kwa ile unaopokea umeshalipa ile nauli. Kwa hiyo kusacrifice, kujitolea mwezi mmoja wakati una malazi bure, Una chakula bure, usafiri wa kufika kazini bure. Sidhani kama jambo ni shida kukaa mwezi mzima, ni kama umeenda kutembea vile. Kukaa mwezi mzima ukafanya kazi mwezi ule ukarudisha ile hela ya nauli, then baada ya hapo ukaendelea kufanya kazi na ukaanza kupata ile hela nyingine ambayo utaendelea kuifanyia kazi. Yes, kwa hiyo nimekupa hiyo, hakikisha unaomba, ukishaona shida, yes, na ukishapata labda umepata sehemu tatu au nne, ni advantage kwako, ni faida kwako, kwa sababu pengine mmoja akakubali kukusponsor mpaka nauli ya usafiri. Kama itakuwa ni shida, muelezee hivyo, muelezee vizuri kwamba anahitaji kufanya kazi. Wenzetu au ukishapata nafasi ya kuongea naye, jielezee, wakusikilize, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kusikiliza, wanapenda kumuelewa mtu. Kwa hiyo muelezee, mwambie nina kiu ya kufanya kazi, nina kiu ya kuja kujifunza, nina kiu ya kubadilisha mazingira, nina kiu ya kujifunza maisha ya watu wengine tofauti, lakini nina kiu ya kuongeza kitu kipya pia, nipate nafasi nifanye kitu kizuri, lakini pia nikue. Okay, kwa hiyo unamwambia kabisa, unamuelezea, unajielezea, explain about yourself. Wanapenda sana wazungu kujielezea akakuelewa. Kwa hiyo mwambie kwamba hii ni fursa kwangu, natamani hii fursa nipate, kwa sababu kupitia fursa hii nitajifunza. Yes, nitafanya kazi kwa uadilifu, nitaingiza mambo mengi na itanisaidia mimi kukua, lakini nataka pia nipate experience ya kufanya kazi na nifanye kazi hii sawa sawa na mwajiri wangu anavyotaka. Kwa hiyo akiona ameridhika na majibu yako, ni rahisi kusponsor hata hiyo nauli, pengine akwambia njoo au utalipiwa nauli, then tutaideduct, tutaitoa kwenye mshahara wako, kwenye posho yako ambayo unapata. Kwa hiyo yote inawezekana, usipate shida. Yaani wewe omba kwanza, vingine vitakuja. Yes, kuna wengine wako hapo wana nauli zao bwana. Mtu anaomba, akipata sponsorship anajilipia nauli, anaenda mwenyewe. Kwa hiyo tuko watu wa aina tofauti, kila mtu anajua situation yake, hali yake ipoje. Yes, kwa hiyo tusipoteze muda, twende chap chap. Mimi tuangalie hizi position za Alberta, ziko mbili, tuone kama kuna visa sponsorship hapa. Yes, kwa hiyo mimi ninachotaka ni kuonyesha jinsi ya kujua hii kazi na visa sponsorship, hii kazi haina visa sponsorship. Basi nikimaliza hapo nimemaliza, then wewe utafanya maombi na kila kitu mwenyewe. Okay, kwa hiyo job posting ziko mbili. Anyway, ngoja tuangalie tuone hizi position mbili, kama kuna visa sponsorship hapo katikati ya hizo mbili au hatuna. Okay. Tumeingia kwenye hiyo Alberta ambazo ziko nafasi mbili. Yes, tukiingia sasa hapa hii imetudirect direct kwenye Job Bank. Sasa hii Job Bank ndo official ndo tovuti rasmi ya Canada, yani ya kiserikali kabisa, iko Canada. Kwa hiyo inajihusisha na masuala ya kazi, Job Bank. Kwa hiyo nafasi zote za kazi ziko hapa, kazi zote ambazo ni visa sponsorship ziko humu ndani. Hii ni kama tu ile tunatumia Indeed, kama nilikufundisha pia kutumia, lakini hii iko basically sana na Canada kwa sababu ni ya Canada. Kwa hiyo ukiangalia hapo Canada pia wanatumia Kifaransa. Kwa hiyo ngoja tucheki hizo overview chap faster kwa haraka. Tuna language, wanataka language Kiingereza. Kwa hiyo jitahidi wanafahamu Kiingereza. Wengi niliwaambia toka mwanzo tunaongea jiboost, basi fanya hata English course hata kwa mwezi. Kwa hiyo namba moja language, lugha Kiingereza. Kwa hiyo lazima unajua Kiingereza, sio sana, ni Kiingereza tu cha kuwasiliana, kwa sababu hiki upiti hata kwenye ile vipimo vya lugha ambavyo ukiwa unaenda kawaida unafanyiwa hizi upiti. Kwa hiyo unatakiwa tu una lugha ya kuwasiliana. Kwa hiyo usipate shida. Huyu manake hana watu ambao maana sehemu nyingine wanakuwa na watu ambao wanaweka ambao wanakuwa wa nchi zenu mnaokuja ili wawasaidie kuwaelezea kwa lugha zenu, lakini huyu anaonekana kwenye kwake yeye anahitaji wanafahamu Kiingereza kwa sababu hana translator, hana mtafsiri. Kwa hiyo anahitaji wanajua Kiingereza. Kwa hiyo tutaki tuongee sana hapo, unajua utajiongeza vipi kwenye Kiingereza. Education, no degree, no certificate, no diploma. Yes, yani hakuna, Kiswahili wanasemaje, hakuna shahada, hakuna cheti wala diploma. Certificate ni cheti. Kwa hiyo hakuna shahada, hakuna cheti, hakuna diploma. Yani hakuna degree ndo shahada nafikiri, hakuna certificate ndo cheti, hakuna diploma. Yes. Experience will train. Yes. Akisema will train maana yake watatoa mafunzo. Kwa hiyo experience, uzoefu, maana yake hawahitaji uzoefu, watatoa mafunzo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni kazi gani ambayo unaenda kuomba. Haihitaji ujuzi wowote, ni kazi, maana nakwambia hizi ni kazi kama za kugombania, hawahitaji uzoefu wowote, maana yake utakuwa trained. Yes, tuendelee hapo. Anasema work site environment, mazingira ya kazi. Sawa eh?
Yes, mazingira ya kazi, anatuelezea mazingira ya kazi, anasema kuna outdoors, hiyo ni nje. Anasema kuna odors, hizo ni sehemu za harufu, ukisikia odors. Yes, kwa hiyo ujue ni sehemu kidogo ambazo labda kwenye sio harufu itakuwa kali. Of course wenzetu wanajali sana afya, kwa wanakupa ukweli. Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu ambapo labda mnavuna vitu fulani vimevundikwa au vimefungiwa, kwa hiyo au gara, kuna harufu, ndo odors. Kwa hiyo kuna outdoors nje, kuna odors sehemu za harufu, kuna dust sehemu za vumbi. Sisi wa Tanzania, wa Afrika nafikiri ni sehemu ambazo tunaziweza. Kuna hot sehemu za moto au zenye joto. Kuna harvest crops, yes, kuna sehemu ya kuvuna mazao. Kuna grain, oil and forage crops, hayo ni mazao ya nafaka, yes, mafuta na sehemu za malisho. Yes, kwa hiyo hizi zote zipo. Kuna noise, noise ni sehemu zenye makelele, pengine labda wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo wanafuga sana kwa sababu ni nje ya mji. Okay, lakini wanasema kuna work settings. Okay, huu ni mpangilio wa kazi obvious. Kwa hiyo lazima ujue mnapofanya kazi kule kutakuwa na mpangilio wa kazi. Anasema utafanya kazi kwenye rural areas. Nilishakwambia rural areas ni maeneo ya vijijini. Yes, sio kijijini kwamba Canada huko kutakuwa ni kijijini, no, unajua mazingira ya Canada, lakini kwao ni kama kijijini kwa sababu ni sehemu za nje ya mji na ni mbali. Of course. Yes, haya responsibilities maana yake majukumu yako ya kazi unatakiwa kufanya. Tasks ni kazi ambazo unatakiwa kufanya. Ya kwanza anasema clean work area, kusafisha maeneo ya kazi. Yeah, ni jambo rahisi kabisa, sisi tumezoea mambo. Namba pili anasema operate and maintain farm machinery and equipment, kuendesha na kudumisha mashine, vifaa vya kilimo. Yes, kwa hiyo anaposema mashine, hizi vifaa vya kilimo na equipment, maana yake usije ukafikiri utakutana na mashine labda magari manini, hapana. Kuna mashine za kufanyia kilimo. Wenzetu kumbuka, wanatumia vitu vingi mashine. Yes, unaweza kukuta maepo yao na vide fulani kama vimikasi vya mashine, unabana unakata yale maepo kwenye nani zao. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo ni machinery equipment ambazo utatrainiwa. Walishasema wahitaji uzoefu wowote, kwa hiyo usiogope. Hivi mashine zote utafundishwa namna ya kutumia, you will be trained. Okay, kwa hiyo usiogope. Namba mbili wanasema detect disease and health problem in crops, livestock and poultry. Hii maana yake ni kugundua magonjwa na matatizo ya kiafya of course, katika mazao na mifugo. Livestock ni mifugo na poultry ni kuku, ufugaji wa kuku. Kwa hiyo watakutrain jinsi ya kugundua hayo magonjwa kama yapo kwenye hivyo virusi kwenye hiyo hayo mazao, mimea pamoja na ufugaji wa kuku. Yes, inayofuata ni hapo umeongeza additional information, yani taarifa za ziada. Yes, kwa hiyo nia nataka tupite ili uelewe, mengine utakuwa unajifunza of course. Baadaye huko kwenye kazi zote haya yatakuwa yanajirudia rudia, kwa hiyo ukipata msingi hapa utaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo kuna additional information. Yes, ngoja tuangalie additional information. Anasema namba moja, anasema work condition and physical capability. Okay, hali ya kazi na uwezo wako wa kimwili. Akizungumzia hivyo maana yake kwamba hali ya kazi na uwezo wa kimwili, kwa sababu ameshakuelezea hali ya kazi, utafanya kazi kwenye sehemu kuna harufu kidogo, kuna joto, yes, kuna sehemu kuna vumbi, kwa hiyo hali yako ya kazi na kimwili. Yes, kwa hiyo lazima ujue kabisa unaenda kufanya kazi kule. Yes, kwa hiyo ndio hizo anasema capability, lakini kuna fast paced environment. Mimi ni mazingira ya haraka haraka, yani kazi za kufanya chap. Ndio hii anakuambia fast paced environment. Kwa lazima ujue utafanya mazingira ambayo unafanya kazi kwa sometime kwa pressure, kwa haraka ili kuweza kudeliver kinachotakiwa. Lakini anasema repetitive task, hizi ni kazi za kurudia. Maana yake leo mnachuma maepo, basi kesho mnarudia tena mnachuma maepo, leo mnaweka kwenye gara, kesho mnarudia tena kwenye gara. Kwa hiyo zitakuwa hivyo actually. Kwa hiyo anasema, anakuja tena anasema physically demanding, hizi ni issue za kimwili. Umeelewa eh? Yes, mwili wako, yani mwili wako kuweza kufanya kazi na kuadapt na mazingira, physical demanding. Alafu kuna large workload, kwa hiyo kuna mzigo mkubwa wa kazi ndugu yangu of course, lakini sisi mimi najua Waafrika haitupi shida hiyo kazi za mashamba, watu wanafanya sana. Hata mtu kama hajawahi kufanya kazi akienda anafanya, kwa sababu maisha yetu sisi tu Afrika ni kazi tosha. Okay. Kwa hiyo anakuja tena anasema work under pressure, hiyo najua kufanya kazi ukiwa na pressure, yani mtu anakupressure, yani pressure ni kama shinikizo, fanya kazi chini ya shinikizo, yani mtu anakupressure, bosi amekufokea lakini hutaki kumjibu.
Hutakiwi kuwa na hasira, hutakiwi kupaniki kwa unafanya kazi, kwa sababu ukipaniki, ukimjibu ukiwa na hasira utaharibu kazi, utaweza kudeliver kwa wakati, utakuwa na speed uliokuwa nayo, utafanya kazi kwa nguvu ambayo ulikuwa unatumia. Kwa hiyo nafikiri inabidi tu ujifunze. Kuna msemo unasema bosi hakosei. Kwa hiyo keep in mind kwamba bosi hakosei. Ukijua hiyo kichwani unaweza ukafanya kazi vizuri. Usimpanikie bosi kwa sababu yeye ndio amesimamia kila kitu na wewe uko pale kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo fanya kazi, pata ujira wako, nenda zako. Anaendelea kusema attention to details, yani kuwa attention na maelezo, kuwa makini na maelezo, sawa eh? Kwa sababu utakuwa unapewa maelezo muda mwingi wa kufanya. Kwa hiyo kuwa makini, na hivi ni vitu ambavyo vyote nakwambia mwajiri anaangalia sana kwa ukaribu. Kwa hiyo kupitia hivi unaweza ukashangaa unapata nafasi ya kazi ya kuendelea kuextend muda kwa sababu ameona unafaa. Yes, kwa hiyo tukiendelea tunaenda, anasema tight deadlines. No, tumeruka. Anasema combination of sitting, standing and walking. Yani ni mchanganyiko wa kukaa, kusimama, kutembea. Kwa hiyo lazima ujue kazi za huko ziko hivyo. Lakini anasema tight deadlines. Umeona? Yani akisema tight deadlines maana yake deadline ni zile muda wa kazi, kumaliza kazi sawa sawa na mlivyokubaliana. Kwa hiyo akisema tight maana yake ni kazi ambazo hakuna kucheza cheza. Mkikubaliana leo tuvune sehemu hii ya maepo tumalize, mnahakikisha siku mmemaliza. Ndio maana anasema kuna kufanya kazi mpaka evening. Mkikubaliana leo tuweke kwenye ghala maepo tani 1, basi muhakikishe leo basi muhakikishe mmeweka hayo maepo tani 1 kwa muda huo mliokubaliana. Yes, ndio tight deadline. Kuna personal stability, hii ni utoshelevu wa kwako binafsi wa nguvu ya kufanya kazi na kuwa stable. Kuna efficiency and interpersonal skills. Yes, huu ni ujuzi na ufanisi kati ya mtu mwenyewe binafsi. Yani hizi akiwaambia efficiency na interpersonal skills, yani ni ufanisi wako binafsi na ujuzi wako. Yani maana yake ni vitu ambavyo unavideliver mwenyewe, unafanya kazi alafu unaweza kufanya kazi sawa sawa na ule ujuzi wako wa ndani. Kila mtu ana ujuzi wake wa ndani, kila mtu ana uwezo wake wa ndani, okay, in interperson. Kwa hiyo actually wewe unajua mwenyewe kuna kitu unafanya, lakini unakuwa na ujuzi fulani ambao uko nao kwenye kazi yote. Hata ukifundishwa utafanya tu kwa ubora fulani ambao bosi ataona kuna kitu kwako. Yes, kwa hiyo kuna flexibility. Yes, hii nafikiri sihitaji kuongelea sana hii flexibility. Ni kuweza kuwa flexible. Yani flexible ni mtu ambaye anaendana na mazingira, anaweza kubadilika wakati wote na mazingira yanavyoenda, kuwa flexible. Reliability, huyo mtu ambaye unaweza kujitegemea. Ni la msingi sana hilo. Yani reliability ni mtu ambaye unaweza kujiegemea mwenyewe ukafanya kazi, usitegemee sana mtu. Kuna team player, yani mnachofanya kazi kama team player, teamwork sana sometimes wanatumia kuweza kufanya kazi na wenzio pamoja, ushirikiane nao, usije ukaonekana wewe uko tofauti na wenzio unajitenga au ushirikiane. Vyote anaangalia bosi hivi vitu. Kuna judgment, huwa unaweza kujihukumu mwenyewe kwamba hapa nimekosea, ngoja niweke sawa. Yes, kabla bosi hajaja au ya supervisor anayekusimamia hajakwambia umekosea, then ukiona umekosea kitu unajirekebisha. Ni vitu anaangalia sana bosi kutoka kwako. Organize, lazima organized. Lazima vitu vyako viwe organized, mpangilio wako wa kazi unavyofanya wanaangalia. Benefits, faida ya kwanza ambazo faida utazipata wewe ukiwa hapo kwenye kazini, anasema financial benefits, utapata faida za kifedha. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna faida hapa za kifedha ambazo unaweza kupata. Bonus zingine nafikiri amemaliza. Mwisho kabisa anatuambia anasema vikundi, anasema ngoja nisome kwanza. Anasema employment groups, this employment promotes equal employment opportunities for all job applicants, including those self-identified as members of these groups, indigenous people, newcomers to Canada. Of course, hii ni kwamba tu kwamba mwajiri anatoa fursa kwa watu wote, yani ikiwepo na wale ambao wanajitambua, watu ambao wanakuwa ni wanachama, labda wana vikundi, watu wa asili, wageni wapya na watu wa Canada pia. Kwa chini kabisa hapa tunaangalia kabisa kwamba tunaruhusiwa kuomba hii kazi, who can apply to this job. Employer na accept watu wote, watu wa Canada wenye residence, wenye uraia wa kudumu au wa muda mfupi, lakini pia anakubali other candidate with or without a valid Canadian work permit. Kwa hiyo anakubali watu wote wenye hiyo nani kibali cha kufanya kazi Canada au wasiokuwa nacho. Kwa hiyo ukishaona kabisa tayari huko unaruhusiwa, hapa tunakuja sehemu ya show. Of course hapa chini kuna show how to apply. Kwa hiyo hii ndio sehemu tunafanya kufanya application. Ukigusa tu hiyo sehemu Ita load, then itakuonyesha email direct ya mwajiri wako. Kwa hiyo ukishafika sehemu ya application hapo utaona email. Unaona kama hapa email ipo hii inasema we calling walter@gmail.com. Kwa hiyo hapo unatuma sasa hizo application zako kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo kumbuka tu watu wa Canada ni watu ambao wanaangalia sana CVs. Nimekuambia hapo mwanzo, kwa hakikisha lazima utengeneze CVs. Yes, huwezi kutuma tu hivi, na CV lazima uanze na vile interest, vitu ambavyo mwajiri anavitaka. Kumbuka watu wengi wanaomba mataifa mbalimbali, kwa hiyo watu wengi. Sasa ukianza na CV yako, maelimu mengi umepanga au ma experience ya kutosha, inaweza hata isisomwe. Canadian CV ziko tofauti sana, lakini watu wanataka sana unatakiwa uandike kitu ambacho mwajiri atapenda kwanza. Akikiona tu mwanzo, then anaweza akapata mood ya kusoma hiyo CV yako huko chini. Kwa hiyo hakikisha unatambua ile. Kwa hiyo email ni hiyo ambayo unaweza ukafanya application yako. Okay, kwa nafikiri umeelewa sana kinachoendelea. Hiyo ni kazi moja tumeview. Labda nikupe extra ya kazi ya pili. Maybe ngoja tucheck kazi ya pili, vegetable picker namba 2. Hiyo tumeangalia kwamba umejua sasa jinsi gani ya kuangalia kazi zenye visa sponsorship. Kwa hiyo hata hii before nafikiri cha msingi shuka chini kwanza, njoo mpaka chini huku ili uangalie kazi ina visa sponsorship au haina. Yes, tukiangalia hii kazi ina visa sponsorship kama tulivyoangalia the employers accept application forms hiyo, Canadian citizen, permanent temporary residence of Canada and other candidate without or with a valid Canadian work permit, the same kama ile. Kwa hiyo ile kazi inakuruhusu wewe kufanya kwa sababu ina hiyo work permit. Ile ya kwanza tumeangalia na work permit na hii ina work permit. Kwa hiyo ili iwe na work permit utaona hii alama. Hii alama ni ya dunia. Okay, nafikiri unaelewa kwa maana yake inaruhusu wafanyakazi wote duniani. Nitakuonyesha alama ambayo kama kazi sio ya haina visa sponsorship, kuna alama amekuwekea nyekundu hapa kama extra mark ya kiulizo. Kwa hiyo hii ni ya dunia, kwa hiyo ukiona hiyo unajua kabisa hii kazi ina support visa sponsorship. Kwa hiyo sasa ukishaona chini huku, lakini pia lazima uone hii other candidate without or with a valid Canadian work permit. Kwa sasa hapo unaweza ukapanda juu huku kaanza kusoma details za kazi. Of course the same kama tulizosoma hapa, watakuelezea maelezo, watakuelezea gharama za kazi. Yes, watakuja the same, naye atatoa maelezo yake kwamba ngoja tuangalie na nafasi ngapi za kazi, na nafasi mbili za kazi. Yes, maelezo ni yale yale, lugha nataka English, no degree, no certificate, experience atakufundisha. Sehemu za kufanya kazi ni zile zile, odors nilikwambia, sehemu zenye harufu, hot zenye joto, task, kazi ambazo unatakiwa kufanya ni zile zile, cleaning crops, kuosha mazao, harvesting nini. Nafikiri utasoma haya yote ya maelezo mwenyewe na kujua ni kazi gani ambazo unatakiwa kuzifanya. Yes, lakini labda ngoja nikusomee hizi kazi, kunaweza kuwa kuna utofauti kidogo kwenye hizi task, uelewe task nyingine zinakuwaje za kazi. Okay, task za kwanza anasema cleaning crops. Cleaning crops ni hiyo kawaida tunajua kusafisha mazao. Kuna hand harvesting vegetables, kuvuna mboga mboga za majani kwa mikono, ndio maana anasema hand harvesting. Kuna report signs of insect and or disease damage, kuripoti dalili za uharibifu wa wadudu au wagonjwa. Yes, kuna mix and prepare soils, kuchanganya na kuandaa udongo kwa ajili labda ya kulima au kufanya nini au kupanda. Kuna clipping, clipping ni upigaji picha. Yes, kuna deer fine. Yes, kuna deer fine ambayo ni kuzuia, nafikiri sijui ni wadudu au nini, I don't know, sijui. Lakini kuna vertical farming system, mfumo wa kilimo ambacho ni wima. Kuna weeding, kupalilia. Kuna shoot positioning, nafasi ya risasi. Yes jamani, kwa hiyo kuna nafasi za risasi, shoot positioning. Sijaelewa, tutaenda kujua kwa sababu unakuwa trained. Kuna greenhouse, wengi tunajua cleaning, kusafisha sehemu za greenhouse. Yes, kuna lowering, kushusha mizigo labda na vitu vingine vinavyotakiwa. Kuna maintain and manage growth of vines and vine canopy and grapes, hizo yani kudhibiti ukuaji wa mizabibu labda hizo na vitu vingine. Kuna experience and specialization, yani ni uzoefu na utaalamu, aina ya Yeah. Anyway, nafikiri tuishie hapo, unaweza ukasoma mwenyewe. Additional information in work condition and physical capability tumeangalia vyote hivi. Kuna fast paced environment, repetitive tasking, handling heavy loads. Hii ni kuweza kushughulika na mizigo kidogo yenye uzito, kwa hiyo lazima uwe uko vizuri. Yes, physical demanding tumesema, and high coordination ya hii utaratibu wako wa kufanya kazi. Yes, standing for extended period. Yes, kusimama kwa muda mrefu. Bending, crouching, kneeling, kusimama kwa muda mrefu. Lakini pia hii bending, crouching, kneeling maana yake kuinama, kupiga magoti kulingana na inavyotegemea kazi unazofanya. Kuna overtime required, kuzidisha muda, kuna attention to detail, personal stability, vyote tumeangalia. Kwa hiyo iko hivyo. Yes, kwa hiyo the same tu hapa pia, yani mwendo ni ule ule. Ukishajihakikishia kwamba una hii kazi inakufaa kufanya application, utakuja kwenye show to apply the same. Yes, itakuletea email pale, then utajua ni jinsi gani unaweza kufanya application. Tuishie hapo, tuje nataka tuangalie nafasi moja tuone kama tutapata ambayo yenyewe haisupport hizi nani visa sponsorship ili uelewe. Ngoja tukaangalia hapa kwenye British Columbia hapa. Yes, kuna nafasi nyingi tu za kutosha 10. Ngoja sisi tuangalie. Okay, hapa tuliangalia kuna nafasi 10 za kazi. Ngoja check chap chap, ngoja tuangalie hapa kwenye nafasi 10 za kazi tuone kama na ukiangalia unaona new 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 new, maana hizi zote mpya hizi. Imetoka Juni 16, Juni 16, Juni 15, hizi nafasi za kazi. Ngoja tuangalie ya kwanza ya vesting labor. Alafu tuone inatuambiaje. Yes, tuone itakuwa ina visa sponsorship au haina. Yes, kwa hiyo kama nilivyokuambia ukishajua ukishafika hapa kwanza unashuka chini ili uangalie ina visa sponsorship au haina. Yes, hii ndio nilikuwa naitaka. Who can apply to this job? Only apply this job if you are a Canadian citizen, a permanent and temporary resident of Canada. Yani fanya application hii kama unajua wewe ni Mkanada au raia wa Canada ambaye una hata ukiwa na permanent au una temporary residence of Canada unaweza kufanya application. Maana yake una uraia wa muda mfupi au uraia wa muda mrefu wa kudumu, I mean, unaweza ukafanya hii application. Lakini pia nasema only apply this job if you have a valid Canadian work permit, which means kama sio hauna uraia wa Canada lakini una kibali cha kufanya kazi Canada, ndio omba kazi. Mwisho kabisa amesema if you are not authorized to work in Canada, do not apply. Kwa hiyo kama husiki na kufanya kazi na Canada usiombe hii kazi. Na anasema the employer will not respond to your application. Kwa hiyo usipoteze muda kabisa. Yes. Hivyo ndio jinsi unafanya application. Kwa hiyo pitia zile ma posting yote ya kazi yale, pitia moja moja ambazo zinakuhusu, zina visa sponsorship, fanya maombi, tuma. Yes. Usiache hata moja. Kwa hiyo una kazi ya kuchagua moja moja na kufanya maombi. Mimi kwa leo sitaki kuendelea sana, nimeishia hapo. Kwa hiyo wewe utajiongeza mwenyewe na utajua what is going on. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, ukipata shida ni check, nimeweka namba yangu ya simu hapo. Nataka kuandikiwa CV ni check, unataka kufanyiwa maombi ni check, unataka kusaidiwa passport kujaza form ni check, na vitu vingine vyote ambavyo utakuwa unapata shida unaweza ukanicheck, nimeweka namba chini. Usipige, nitumie message, namba hii natumia WhatsApp tu. Kwa kuna utaratibu ambao nimeweka, ukinitumia message nitakuelekeza namna gani nafanya, then tutaendelea na vitu vingine ambavyo wewe unahitaji nikusaidie. Kwa hiyo mimi kwa leo nimeishia hapo. Hivyo ndio tunavyofanya. Hakikisha unatengeneza CV yako nzuri ambayo iko kwenye fomu ya kimataifa. Yes, kama uwezi tuchekiane, tusaidiane jinsi ya kufanya. Usitume maombi bila kuandika CV. Canada ni nchi ambayo kama hamna CV hamna mtu atasikiliza maombi yako. Kwa hiyo hakikisha umefanya hiyo CV, resume yako. Yes, na isiwe na mambo mengi. Okay, nikushukuru wewe ambao umekuwa pamoja nami. Yes, toka mwanzo mpaka tumeanza mpaka tumemaliza video hii. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umejifunza vitu vingi zaidi, lakini cha msingi zaidi, kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo, lakini unaweza uka comment, unaweza uka share. Yes, kugonga like, hiyo ni habari yetu ya mjini. Yes, ukiangalia video hakikisha unagonga like. Nitaku appreciate sana ukigonga like yako. Yes, mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Dennis Magessa. Bye.